MKURUGENZI wa Mashtaka Zanzibar Mgeni Jeilani Jecha ameushauri uongozi wa chuo cha mafunzo Kisiwani Pemba kuboresha mafunzo ya ujasiriamali na ufundi ili kuandaa wanafunzi kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza muda wa kutumikia chuo cha mafunzo. Mkurugenzi Jecha ametoa ushauri huu wakati akizungumza na wanafunzi na mahabusu katika chuo cha mafunzo Wete, akiwa katika ziara yake ya kutembelea vyuo vya mafunzo na kusikiliza kero zinazowakabili wanafunzi.
Walime, kwa maana kwamba watu wa kilimo wapo, tuwa engage, wawafundishe. Kuna darasa saba, hata kama pale ukumbi ule unatosha, pakaekwa bodi tu pale, sawa. Akaja bwana shamba akaanza kuwafundisha pale pale, bwana hii 1 2 3 4 5. Sasa wakienda shambani huko wana practice yale waliopata pale. Sasa tutakuwa sasa tunabadilika katika ule mtazamo wetu, sasa tunakuja kwenye yale mafunzo yenyewe ambayo tunayataka. Mimi nilikuwa tunazungumza na Kafani Commissioner, naambia, na of course ndio lengo lake Kafani Commissioner kwenda huko. Ikifika wakati sema kwa mfano mwanafunzi anatumikia miaka 5, tunaweza tukaenda kubadilisha sheria. Sasa huyu mtu asikae miaka 5 ndani. Kuna wakati tunamweka katika yale mafunzo bado mwaka mmoja labda kumalizika. Tunaweza tukasema basi huyu mwaka mmoja tutamwacha atafute eneo. Kwa mfano unampatia katika ploti hizi za nini za jeshi. Na basi wewe tunakukatia hapa, utakuweka uraiani.
Aidha, amesisitiza kuwa kuboreshwa elimu kwa wanafunzi pia kutasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa chuo cha mafunzo.
Akitoka pale mtu akishakuwa kama ni dereva wa lori whatever, kuna makampuni tele ya ujenzi huko. Na mkawapa zile certificate, huyu sasa hebu tumasikonde huko kwenye nini yani. Hebu tuchukulieni hawa watu wetu basi. Mkamtazama kwa muda miezi 6, hizi kesi ndogo, kwa sababu tutapunguza harama ya kuendesha ndani ya gereza kwa sababu atakuwa yuko nje. Lakini pia tutaweza kumreform taratibu taratibu yani. Akitoka hapo pengine akimwona ana tabia nzuri na si nzuri, ndo ajira yake hiyo. Anaweza kupata hapo hapo.
Awali, kamanda wa chuo cha mafunzo kanda ya Pemba Hafidh Haji Mcha ameahidi kuyafanyia kazi maelekezo waliopatiwa ili kuleta ufanisi wa utoaji wa elimu kwa wanafunzi.